Maisha yako ni kama hivi. Kweli peke yako, lakini maisha yako bora zaidi, kila kitu huku mali. Maslahi yako.
Mjumbe, tunaongea tukiwa ndani ya dampo. Ni dampo ambalo ni la jiji la Dar es Salaam. Na dampo kweli, kuna wamalishe tunaona pale, vijana wengi wanakota makopo, kuna wavutaji pia.
Ndio. Huku magari yanakuja aina mbalimbali. Kama magari ya Balesa yanakuja huku, analeta ngano. Watu wanachukua, wakifika kule wakimwaga, kuna chembe chembe za ngano nyingi, watu wanaziokota zile ili kupeleka katika kuku zao au wanazianika. Wengine watu wanakuja wanazitaka ile ngano ile ile, wanawauzia, wanapata maisha. Lakini kusema kwamba labda chakula chukua wapike na nini, sikatai, lakini sijaona kitu kama hicho. Lakini nafanya kama kitu cha kupata riziki. Mwenye gari la dampo likitoka huku, mle moto wenye wanakaa huko wanajua ile kazi au mali. Kule wanaokota plastiki, wanaokota viroba, wengine wakati mwingine watu wana katika vifusi wanaokota hereni mle, wanaokota hela mle, watu wanapata vitu kama hivyo. Sasa kila ukiona gari unasema kama mwenzangu juzi alipata, labda na mimi leo nitapata. Wanafanya wanabahatisha, wakipata wamepata, wakikosa na Mungu wao.
Tumeona magari mengi ya dampo yakiingia na uchafu, lakini wengine tunakuja wanachukua makopo wanarudisha tena mjini. Hii biashara ilikuwaje hivi?
Ehe. Hiyo ndio nakwambia huku dampo kila kitu huku biashara. Kama mbele yangu utamkuta mtu anapeki pale. Kama anapopeki ni mahali moja wapo anaipeki. Unaona, kashatoka kuokota, anaangalia kinachomfaa na kisichomfaa. Kinachomfaa anakwenda kwa wapimaji, wanapima, anapata maslaha na kwa na familia yake.
Kuna vijana wa kike na wa kiume. Kuna kina dada poa wanajiuzaga wapi?
Huyu dada poa kwa kweli huku hakuna. Labda tu jitokeza, lakini huku dada poa, sema huyu dada poa hakuna. Huku dada anakuja huku, anaingia mbugani katika kutafuta masuala yake. Utamkuta yeye kazi yake kuokota nini? Plastiki tu. Kuna mwingine yeye kazi yake kuokota viroba tu.